Wanafunzi kwa ujumla tunawaambia wajitahidi kufuata yale ambayo wanaambiwa na walimu wao ili kuleta ufaulu ulio juu mzuri au ulio juu zaidi, kwa sababu mkoa mjini una kauli yako mbiu kwamba ya kufuta zero. Tumeweza kufuta zero na sasa tunataka kufuta division 4 pamoja na division 3 ili tuwe na division 1 pamoja na division 2. Kwa hiyo wajitahidi sana ili waweze kupambana, na sisi walimu wao kadri ya uwezo wetu tutapambana ili kuleta ufaulu mzuri.
Jamii nchini imetakiwa kuwathamini na kuwaenzi walimu ambao ndio tegemeo kubwa ambalo linalofanya watu kuwa na thamani kubwa kutokana na taaluma yao ya ualimu. Hayo ameyasema mkuu wa wilaya Mjini Rashid Simai Msaraka wakati wa sherehe ya kuwapongeza walimu wa kidato cha sita ambao wanasomesha katika skuli za wilaya Mjini, sherehe ambazo imefanyika katika skuli ya Lumumba kisiwani Unguja.
Walimu, hii siku imetengwa maalum kwa ajili yenu, angalau na nyinyi kupewa maneno ya busara na maneno ya kuwatia moyo kutokana na kazi ambazo mnazifanya. Tunafahamu kwenye mafanikio mara nyingi waliochangia na kusababisha yale mafanikio hawatajwi. Ukiona kuna pahala mtu kafanikiwa, basi yule aliyechangia yale mafanikio huwa hatajwi, anatajwa mtu mwingine. Lakini kwa ukweli hasa walimu wetu wamefanya kazi kubwa kutufanya sisi leo tuonekane hivi tulivyo. Kwa hivyo mtu asiyemthamini mwalimu kwa kweli huyo atakuwa ana kasoro. Mwalimu ni mtu wa pekee ambaye anapaswa kuheshimiwa, kutiwa moyo, kusifiwa, kupongezwa, hata kama usimpe pesa, usimpe chochote, lakini mwalimu ni mtu ambaye anatakiwa kuangaliwa. Na ndio maana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kabla ya kufanya chochote, kwanza amewaangalia walimu wake.
Msaraka amewapongeza walimu hao kwa jitihada waliochukua katika kuhakikisha wanafunzi wanafaulu masomo yao kwa kiwango kikubwa, pamoja na kuamua kuiondosha Division 0 ndani ya wilaya Mjini.
Walimu, tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kusimama kwenye mstari ulionyooka, tuchape kazi, tupate mafanikio ili maendeleo yawe makubwa. Kazi iliyofanywa na wilaya ya Mjini ni kazi kama alivyosema katibu tawala, ni ya kihistoria. Haijawahi kutokea toka Zanzibar iumbwe. Haijawahi kutokea toka hii Zanzibar inaumbwa. Division 1 zilizopatikana kwenye mkoa wa Mjini ni Division 1 519 kwenye mkoa wa Mjini Magharibi. Division 1 519. Katika 519 sisi wilaya ya Mjini tumetoa Division 1 257, zaidi ya 50% ya ufaulu wa Division 1 kwa mkoa mzima. Maana yake nini? Maana yake kama mkoa una wilaya tatu, wilaya nyingine tumeziacha zigawane 25 25. Hizo ndio data. Yaani hatusemi haya maneno kwa sababu tunataka tujifurahishe sisi walimu wa wilaya ya Mjini. Tunasema kwa data.
Kwa upande wake, katibu tawala wilaya Mjini Dr. Saidi Haji Mrisho amewataka walimu kuweza kubadilika katika mikakati ya kuibadilisha elimu ndani ya wilaya Mjini.
Tubadilike sasa, kwa sababu tukiangalia kwa matokeo yaliyopita, waliopata division 4 ni almost wanafunzi 22 tu, na waliopata division 0 ni 5. Ina maana kumbe tunaweza tukawa hata tusiwe na division 4. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tu kama itawezekana, kama ataridhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuje na mikakati sasa mwakani ya kwamba sio ya kuondosha 0 wala division 4, isipokuwa tuje na mkakati wa kwamba tukutane chuoni.
Naye mkurugenzi idara ya elimu kutoka Wizara ya Elimu Asia Idi Isa alikuwa na haya kwa walimu waliohudhuria katika sherehe hiyo.
Wizara ya Elimu wana redio, SRE, mradi ambao unafundisha, kuna vipindi vya radio vya elimu. Kuna skuli piloting wamepata, lakini skuli nyingine zote tunatakiwa tutumie radio katika kujifunza. Swala najua nitakuja kuulizwa, hatuna radio. Wale waliokuweko juzi niliona nikawaambia, jamani, kuna portion ndogo ambayo haikutoka katika mradi wa World Bank ambayo wakati wowote tutatia kwenye ZIS. Nimewambia walimu nataka tutumie kwenye fursa hiyo, tuweke budget, na mimi nitamuuliza PMU atafute sehemu gani tunaweza kuja kupata kununua radio ambazo zitakuwa zote kama za aina moja zitafanya kazi moja. Tutumie pesa hiyo tununue radio. Sasa inategemea kwa ukubwa skuli, moja inaweza isitoshe, lakini at least mbili, ama tutakuja kubageni, tutazama zinunuliwe zisaidie kufundisha.
Afisa elimu mkoa Mjini Magharibi Mohamed Abdallah Mohamed pamoja na afisa elimu wilaya Mjini Hassan Abbas Hassan akiwa anasoma risala, wanaelezea malengo ya elimu pamoja na kuishukuru ofisi ya mkuu wa wilaya Mjini kwa jitihada kubwa wanayoionyesha katika kutoa mashirikiano na walimu katika kuhakikisha kuwa changamoto za wanafunzi zinatatuliwa kwa njia stahiki.
Tunaipongeza sana wilaya ya Mjini kwa jitihada na juhudi zake na mikakati yake kwa ujumla inayoelekea kufikia lile lengo lililowekwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi la neema kwa watu wote. Sisi kama Wizara ya Elimu tunaipongeza sana serikali kupitia wilaya ya Mjini kwa kuona kwamba zile jitihada zote zilizotakiwa kufanyika, sapoti yote ambayo inatakiwa kutolewa kwa walimu, wanafunzi wetu na wadau mbalimbali wa elimu, basi wilaya ya Mjini ni miongoni mwa wilaya ambayo inaongoza kufanya hivi.
Mara zote taasisi na wadau mbalimbali hufanya shughuli kwa kuwazawadia au kuwapongeza wanafunzi, na walimu wao husahauliwa katika suala zima la kuweza kuwapongeza. Hivyo ofisi yako ya wilaya imeona ipo haja ya kufanya jambo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, matokeo ya mwaka huu wa kidato cha sita ni ya kupigwa mfano kwa wilaya ya Mjini na hata kwa Zanzibar nzima, kwani uzuri wake haijawahi kutokea. Kwa asilimia 95, kwa asilimia 99.6 wanafunzi walifaulu kwa viwango vya madaraja tofauti ukilinganisha na mwaka 2021 kwa asilimia 97.6 na asilimia 95 ya mwaka 2020, pamoja na ongezeko la ufaulu wa madaraja ya kwanza, daraja la pili na daraja la tatu. Jambo hili linaendana na kauli mbiu ya wilaya ya Mjini, ongeza ufaulu wa daraja la kwanza na ondoa zero mjini.
Baadhi ya walimu wakuu na wakurugenzi wa taasisi binafsi pamoja na wafadhili wa shughuli hiyo walikuwa na haya kuhusiana na elimu.
Hapa tulichokuja hapa siku ya leo zaidi cha hapa ni kupata pongezi kutokana na matunda mazuri ambayo tuliyaonesha kwa vijana wetu waliomaliza kidato cha sita mwaka 2022. Ili kubwa mafanikio moja ni ushirikiano mkubwa na jitihada za walimu pamoja na wanafunzi, lakini pia kupitia collaboration ya viongozi wetu ambao wamejali kuhusiana na msukumo mzima wa elimu baada ya kuangalia kwamba elimu ndo funguo ya maisha ya kila mmoja.
Kwa kweli leo tumejumuika hapa katika skuli ya Lumumba kupata chakula cha mchana ambacho kimeandaliwa na ofisi nzima ya mkuu wa wilaya pamoja na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Mjini. Sherehe hii ipo special katika kuwapongeza walimu ambao wanasomesha kidato cha tano na cha sita kwa kuleta matokeo mazuri 2021. Waliamua kufanya furaha hii kwa sababu walizoea wanafunzi ndio kila mara wanakuwa wanapongezwa wao, lakini mara hii mkoa wa Mjini umeamua kuwapongeza walimu kama ni kuwapa motisha katika kuendeleza ufaulu ulio bora.
Kwa niaba ya Pondeza Foundation tunashukuru uongozi wa wilaya kwa kututhamini na kutupa nafasi hii kwa kuungana nao katika shughuli hii. Katika Pondeza Foundation tuna kipengele pia cha mambo ya masuala ya elimu. Kwa hiyo tuko nao bega kwa bega kuimarisha elimu yetu Zanzibar na katika wilaya yetu ya Mjini.
Tupo Unguja hapa leo Mjini Magharibi katika skuli ya Lumumba kusherehekea mafanikio mazuri waliopata walimu wa shule za sekondari kwa kidato cha sita, matokeo ya 2022. Kwa kidato cha sita, wilaya ya Mjini Magharibi imepata daraja la kwanza takriban 217 Kwa leo tupo hapa kwa ajili ya kufurahia matokeo mazuri. Matokeo haya mazuri yametokana na chachu tuliyofanya mwezi wa 4 katika semina ya wanafunzi wa Mjini Magharibi hapa mkoa. Tuliwaelekeza jinsi na namna mifumo ilivyo katika mitihani, saikolojia ya mitihani pamoja na mofolojia ya mitihani, na tuliwaelekeza jinsi gani wanavyoweza kuzipitia miktasari ya masomo kwa kuangalia mada, mada ndogo na malengo mahususi. Pamoja na hilo, tuliwaelekeza jinsi ya kutumia format ya mtihani ya mpya, jinsi gani waweze kujua maswali yanavotoka kwa kuangalia format ile, kujua mada ina uzito kiasi gani na mada hiyo itakuwa na maswali mangapi kwenye mtihani wa taifa kwa wanafunzi wa kidato cha sita.
Kama ni mzazi, nilivyopata taarifa kwamba kuna function kama hii, walivyotuletea taarifa, tulichangia kiasi kidogo cha pesa kwa ajili ya kufanikisha shughuli hii. Tunashukuru sana mpaka hapa ilipofika, lakini ingekuwa vizuri zaidi kama hii shughuli ingekuwa endelevu. Na mimi kama mzazi niwapongeze sana walimu kwa juhudi zao kubwa kwa kuwasaidia watoto wetu kwa kufaulu vizuri masomo yao tofauti na zamani, na naamini kwamba tukiwa kila wakati tunafanya vitu kama hivi, walimu watapata juhudi zaidi ya kuweza kufanikiwa na watoto watafaulu vizuri zaidi. Wanafunzi nawaambia waongeze bidii, kwa sababu Mheshimiwa Rais amejitahidi, madarasa sasa hivi yako mengi, ina maana watasoma vizuri, hawatabanana sana. Kwa juhudi zake Mheshimiwa Rais, basi tumuunge mkono kwa kufaulu vizuri zaidi, kwa sababu ametutengenezea mazingira mazuri ya elimu.
Sherehe hiyo iliyofanywa kwa ajili ya kuwapongeza walimu wa kidato cha sita wilaya ya Mjini itawapa ari na nguvu zaidi walimu katika kuhakikisha wanafunzi wanapasi zaidi na kuletea sifa Zanzibar katika elimu. Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.